Kule tunapofundishwa sijui nani kwa hospitali anasema hamna dawa ambayo inatibu.
Mm. Mm.
Kama dawa inaficha tu, utapewa dawa utakula, lakini inaficha tu maradhi.
Mm.
Yaani utakaa baada kama muda, afu mgonjwa utafanyaje?
Mm.
Unarudi tena.
Mm.
Sasa wadudu wanajificha kwenye nini? Uti wa mgongo.
Mm.
Kwa hiyo ukipima lazima aonekane huna, lakini wale wadudu hawafi.
Mm. Mm. Mm.
Eh,
Kwa unaniuliza au unanipa taarifa?
ndo nakwambia sasa, hospitalini tumefundishwa hivyo, yaani kwamba dawa tusiache, na wanatuambia kwamba ni dawa hamna ambayo inatibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wadudu wanajificha kwenye uti wa mgongo.
Mm.
Ndio nikasema nitakuja kukuuliza, ni kweli wadudu wanajificha kwenye uti wa mgongo dokta, au wanatudanganya tu?
Okay. Mm. Ah, lakini sasa
Mm?
una umri wa miaka mingapi mama?
Eh?
Una umri wa miaka mingapi?
Umri wangu wa kuzaliwa na miaka 54.
Mm. 54.
Eh?
Miaka ya kutosha hiyo mamangu, si midogo.
Mm.
Kwa nini usimuulize tupime kipimo gani ili na huko tukajue walipo?
Huko mgongoni.
Mm.
Mm.
Unajua kuna vitu mtu mzima hatakiwi hata kuvizungumza.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu tunajengwa hofu
Mm.
na tunafanywa wapumbavu.
Mm.
Halo,
Asalamu alaikum.
salamu bwana, hali yako?
Bana, sisi nimeshafika
Umefika wapi bwana?
kwenye ofisi ya mtendaji,
Ehe.
tuliongea mchana juzi,
Mi nafikiri umekosea namba. Mi Msigwa bwana. Msigwa, sina.
ndio huo mkuja mimi nitafuta
Haya, ofisi ya mtendaji ya wapi bwana?
Makuteni, nimesema usalama,
Ushafika usalama, piga 0752, piga 0752.
ndio nasemaje,
Mm.
mimi nimeshafika maeneo ya usalama, niko kwenye hiyo ofisi ya mtendaji hapa, niko
Sawa, ndo nakuelekeza ili wao wapigia wakuelekeze. Mi nina kazi nafanya mkononi, siwezi kuongea sana. Ukiwapi 065 0655
Ah, okay, sawa. Sasa
0655
0655
77
77
5000.
5000.
Haya, wapigia watakuelekeza.
Haya.
Sasa
Mm.
unajua ni kama vile mbamba ngoma. Mbamba ngoma kila mtu anavutia upande wake, sawa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Lakini mtu mzima huwezi kubisha, unatakiwa kutafuta uhalisia wa tatizo la afya yako, sawa.
Mm. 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 Ndiyo.
Vipimo ni hivi, wametengeneza wao, sio sisi, na wamesema ikiwa mistari miwili huyu mtu ni positive, ikiwa mstari mmoja huyu mtu ni si mgonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa sababu wameshazoea kuambiwa na wao wanawaambia watu, sasa wale wanaoambia hawana lugha nyingine, ndio wanakuambia bwana, vidudu wamejificha kwa mgongo, wamejificha kwenye kichwa.
Mm. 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 Uti wa mgongo. Mm.
Sasa sio mbaya kama umetoka kwenye damu wameenda kwenye uti wa mgongo, wewe mwenzetu umejua kwa sababu zipi au kwa kipimo gani, ili tuendelee kuitumia hii dawa na huko waondoke.
Mm. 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 Mm.
Kama virus wako kwenye damu wameshambuliwa wote, wameondoka, wewe umegunduaje kama wako kwenye uti wa mgongo?
Mm. Mm. Uti wa mgongo.
Umepima kipimo gani ili na mimi nifanye ushambulizi na huko wapotee?
Mm. Mm.
Sasa mgonjwa angemuuliza hilo swali ili akapata uelewa, kwa sababu duniani kote
Mm. Mm.
ukimwi unapimwa kwenye damu, sio kwenye uti wa mgongo.
Mm. Mm.
Kwa nini kwanza walikupima kwenye damu? Kwa nini hakupima kwenye uti wa mgongo?
Mm. Sasa ndio unaweza kuta unamshauri mtu, unaambia twende, mimi natumia dawa hizi napata.
Yaani afya yangu naimarika, nafanya kazi.
Sasa hiyo wewe sikushughulishi kwa sababu gani? Mgonjwa mwenyewe utafuta dawa.
Mm.
Mgonjwa utafuta dawa kwa sababu yeye ndo anaumwa. Unajua mtu anaweza kabeba mzigo, ule uzito wa mzigo anaujua yeye, mtu mwingine hawezi kujua.
Ndio unajua mwenyewe.
Akiona mzigo umemwemelea atatafuta suluhisho tu.
Atatafuta.
Mzigo haujamuemelea ataendelea kuwa na kusema hakuna watu au matapeli au nini. Mimi wameniita hawa wakubwa, wanaona mpaka sasa hivi hawezi kuniita tena, waniite labda wanitafutie sababu, lakini kila tunapokutana
Mm.
sema bwana, unajua kuna mashine ambayo inaweza ikaona ya kisasa.
Mm.
Nikamwambia hakuna tabu,
Mm.
nionyeshe mashine
Mm.
ili tumtoe mgonjwa aliopona huku tumpime huko.
Mm. Tukampime. Eh.
Mashine haionekana mpaka leo.
Mm.
Sasa wakuta lugha hizi wamejificha, sio nafaa gambe, kaambia hizi ni lugha za watoto. Mimi mtu mzima huwezi kuniita na niambia eti virus wamejificha.
Yes, nasema ndio hivyo, nikasema mbona mimi afya yangu pale mwanzo haikuwa hivi, mbona sasa hivi hivi? Kwa sababu zamani mimi hata ngazi nilikuwa napanda moja moja, lakini sasa hivi naweza nikapanda ti ti ti.
Unapanda kwa spidi.
Napanda kwa spidi, hata kazi nyumbani nafanya kwa spidi. Nikasema hebu kwanza kwanza, acha ninyanyue ngazi.
Hawa wasomi wa Tanzania, wasomi wengi ni wapumbavu. Yaani kila anaposoma anazidi kuwa mpumbavu kwa sababu huyu unamtesa ni ndugu yako, ni Mwafrika mwenzako. Unafaidika nini? Ufaidike chochote. Ufaidike chochote. Sasa kama wewe unasema ulikuwa huwezi kupanda ngazi, leo unapanda ngazi. Ni vigumu mtu kushawishi kusema unakataa kutumia dawa ya Msigwa. Ni ngumu kwa sababu uhalisia si unauona.
Ndio.
Ulipokuwa unakula dawa zile unaona.
Hata nuru yangu mwenyewe najiona imebadilika tofauti, nikiangalia picha yangu ya zamani na sasa hivi tofauti, dokta.
Unabadilika. Sasa si unaona mwenyewe. Walikuwa watatue matatizo yanayowakabili watu. Kuna binti moja nilikuwa nimempima hapa leo. Ananiambia mafuta alikuwa hapaki.
Mm.
Kila akipaka aina mafuta mwili haukubali.
Mm.
Lakini kwambia sasa hivi wiki moja tu ngozi yangu imebadilika, mafuta napaka yanakaa.
Ndio.
Sasa
Mm.
mimi nafikiri wana maneno.
Hata mimi ngozi yangu ilikuwa imejikunja, dokta. Ngozi yangu ilikuwa yani nilikuwa yani mtu mzima ndio, lakini sasa ilikuwa yani imezidi, yani nimezidi kusinyaa, lakini sasa hivi najiona mwenyewe nashukuru Mungu.
Imezidi ile kusinyaa ile.
Badilika.
Wapumbavu ni akili kuambiwa, yani hawatumii akili zao. Hawatumii akili zao, wanatumia sana akili za kuambiwa na mamlaka, yani kile kiburi cha cheo alichokuwa nacho, basi ili umuone yeye kasoma, yeye bwana mkubwa, basi kila analowaza yeye ndio hilo anataka liwe.
Mm.
Ukimuuliza maswali hana jibu. Maswali hana jibu. Kwa mtu akikwambia virus wako kwenye nini, mwambie basi vizuri, kama nimewakimbiza kutoka kwenye damu mpaka kwenye huko, basi naomba nikapime na hicho kipimo ulichopima ili niondoe na huko, basi ugomvi unaishi. Haina haja ya kuvutana vutana, haina haja ya kubishana bishana. Unajua paka wagonjwa wameshaanza kuona sasa, jamani, hata kama si ni mitaji basi too much. Sasa mpaka mgonjwa anafikiria kujiona yeye ni biashara kwako, unamtumia na nini, kwa kutumia manguvu ambayo haina faida. Mtu anakusikiliza anajiondokea zake, anakuacha hapo. Na ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Mm. Muda dokta, kama miaka 4.
Miaka 4.
Mm.
Hebu njoo chungulie vipimo vya leo.
Mi sielewi dokta, yaani mi sielewi kwanza.
Eh? Uelewi au huoni?
Yani yani dokta, kama vile nachanganyikiwa
Maana kuelewa ni swala lingine. Kwa nini sasa?
mpaka nasikia baridi.
Kwa nini?
Dokta, Ndio kipimo changu hichi.
Si umeweka damu yako mwenyewe, tena umekamua mwenyewe.
Mungu ni mwema. Amina, amina. Amina, Mungu ni mwema. Dokta, asante. Dokta, Mungu akupe Mungu tuangalie.
Amin, Mungu atanilinda, usio na wasiwasi. Sasa anza kutumia dawa mara moja tu asubuhi kwa muda wa miezi 3. Mimi na wewe baada ya miezi 3 tukutane, tutapima mara moja. Baada ya hapo sasa utajua wewe na watu wako hospitali kama mtaendelea kutumia kwa.
Na dokta, mimi ningewasikiliza nisingekuja. Umenisikia dokta? Ningewasikiliza nisingekuja dokta. Kwa sababu mimi ndo unavyosema mimi ndo nateseka. Mimi ndo nateseka.
Haya, kamshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako, upige picha hapo watoto. Kesho Mungu, siku nyingine tena baada ya miezi 3, lakini dawa tumia mara moja.
Nivichukue hivi. Yaani ni nani dawa ipi sasa nitumie dokta zote?
Vichukua zote, lakini asubuhi tu.
Asubuhi tu zote nikinywa asubuhi basi.
Basi ni tu asubuhi basi, miezi 3, alafu ndio tukutane tupime mara ya mwisho.
Kwa muda wa miezi 3. Amina, asante.
Haya.